Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni mara chache sana kuweza kuwatambua, lakini sisi tunawatambua kupitia Dream Online TV, ikiwemo wewe ukiwa umeweza kusubscribe, bonyeza alama kengele kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Overt, nikukaribishe uweze kusubscribe. Kama haujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe. Lakini kama tayari umefanya hivyo, basi hakikisha pia ubonyeza alama kengele kuwa sehemu ya familia inayopokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni. Hii inakuwa ni special sana kwako kuweza kuwafahamu celebrities ama wale watu maarufu ambao wamekuwa sehemu ya mashabiki pamoja na mashabiki vindakindaki wakijitokeza kutazama baadhi ya michezo live uwanjani, lakini pia wakisupport timu hiyo bega kwa bega kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo wenyewe wamekuwa na support kubwa ndani ya klabu yao. Sasa nakuletea listi ya mashabiki ambao ni celebrities au wale maarufu ambao wanaishabikia klabu ya Simba Sports Club, lakini baadaye pia nitakusogezea kuhusiana na klabu ya Young Dar es Salaam Africans, celebrities wa kwao ambao wanashabikia timu hiyo, ambao pia walishai kujitokeza na kutangaza rasmi kwamba ni sehemu ya mashabiki wa klabu hiyo pendwa kabisa nchini. Sasa tunaanza na Simba Sports Club. Wa kwanza ni Mwana FA Falsafa, miongoni pia mwa wasanii wanaofanya vizuri kwa kipindi hichi. Pia walishafanya vizuri kitambo hicho na bado ameendelea ku maintain kwenye game ya music na bado anafanya vizuri, na ngoma ambayo anafanya nao vizuri kwa sasa waendelee tu, ambao ni bonge moja pia ya hits ambayo imeendelea kuchukua nafasi na kufanya vizuri pia. Huyu ni shabiki lialia wa Simba Sports Club ambao hajawahi kukosekana kwenye mchezo muhimu wote, haswa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Amekuwa akijitokeza na jezi yake ya Simba Sports Club, amekuwa haoni tabu kuweza kuivaa jezi hiyo na kushabikia, huku akiondoka kwenye kila mchezo akiwa amepiga picha akionyesha kwamba alikuwepo kwenye mchezo husika ambao umechezwa, ukiwemo mchezo ambao ulichezwa, ukiwemo mchezo wa kirafiki siku ya Simba Day. Ilionekana pia sehemu ya mashabiki waliokuja kuishabikia ama kuishangilia timu hiyo ya Simba Sports Club. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Diamond Platnumz Nasib Abdul, miongoni pia mwa mashabiki wa Simba Sports Club. Yeye hajawahi kujitokeza hadharani na kuvaa jezi labda kwenda kushabikia, lakini alishawahi kuwapongeza Simba kama miongoni pia ama sehemu ya mashabiki ama celebrities ambao wamekuwa wakishabikia klabu hiyo. Ikumbukwe kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na sasa pia anaopeleka mziki duniani na baadhi pia ya sehemu nyingine ambazo mziki ulikuwa hujafahamika kama Madagascar alikwenda kufanya show, tumeona hype ya kutosha akiwa ndio mwanzilishi wa Wasafi Festival ambaye anaendelea kufanya vizuri katika mikoa mbalimbali ambayo kumekuwa na performance ya wasanii kibao. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa mashabiki ama sehemu ya mashabiki ambao ni maarufu wa Simba Sports Club. Mwingine ni Rayvanny, miongoni mwa wasanii pia kutoka WCB ambaye anaungana pia na Diamond kuendelea kuwa sehemu ya mashabiki, maelfu ya mashabiki, mamia ya mashabiki wa Simba Sports Club wanaoishangilia timu hiyo na kuishabikia vindakindaki kabisa. Huyu anatokea The Green City Mbeya. Amekuwa ni sehemu ya mashabiki wakubwa sana wa Simba. Alishawahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwa kiasi gani ana mahaba na klabu ya Simba Sports Club, na anakuwa anachukua listi ama watatu kwenye listi ya wasanii ama wale celebrities ambao wanashabikia Simba Sports Club, miongoni pia mwa klabu bora barani Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Mwingine ni baby mama Hamisa Mobetto. Yeye amekuwa akijitokeza mara kwa mara hasa kunako michuano ya kimataifa iliyopita, lakini pia katika michezo mbalimbali ambayo Simba amecheza kunako uwanja wa Taifa, ameonekana akiwa amekaa karibu na ofisa habari ama mkurugenzi wa mawasiliano wa Simba Sports Club, namzungumzia Haji Sunday Manara, huku akiwa amevalia jezi yake mujarabu kabisa na nyuma ikiwa imeandikwa jina la Hamisa Mobetto.
Mama Mobeto, akiwa ikionyesha kwa kiasi gani pia anavyoishabikia na kuipenda timu ya Simba Sports Club. Mwingine ni Snura Mushi. Huyu ni miongoni pia mwa wasanii wa miondoko ya kudance dance vyama kukatika mauno na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa ni sehemu pia ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye anajionyesha na yuko wazi kuhusiana na kwa namna gani anavyoikubali timu ya Simba Sports Club, kuisapoti na kuipa nguvu pale ambako anaona inafaa na inawezekana. Ni moja pia kati ya watu wanaongezeka kwenye listi ya wasanii ma celebrities, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa muziki wa kizazi kipya, muziki yote pia ambao wamekuwa sehemu ya mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club ambayo imeendelea kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa. Kumbuka kunako mchezo wa kwanza wa awali kabisa ambao umechezwa kule Msumbiji, umeweza kutoa suluhu ya kutokufungana 0-0, dakika 90 zinamalizika ubao unasoma 0 kwa upande wa UD Songo, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club wanasubiri mchezo marejeano Agasti 23, 24 ama 25, hapo tunaweza kushuhudia mchezo huo ambao utakuwa na kukata na shoka, kufa ama kupona, iga ufe, itakuwa ndio inayotumika kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mmoja kati yao atasonga mbele, lakini Simba akiwa na kiu zaidi kwa sababu atakuwa nyumbani kuweza kuona ni kwa namna gani. Mwingine ni Mboni Kasembo ambao kwa jina maarufu amekuwa na show yake inaitwa Mboni Show. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimemtambulisha pia, lakini ni miongoni mwa mashabiki lialia kabisa wale wa ndani wanaoipenda sana Simba Sports Club, na amekuwa akijionyesha waziwazi kwamba hii ni miongoni mwa kitu ambacho yeye anakikubali na kukipenda zaidi, mpira hadi kwenye damu. Sasa mwingine ni Ommy Dimpoz, Compose mwenyewe, au sio? Amekuwa ni sehemu ya mashabiki kabisa wale wa wazi wa Simba Sports Club ambao amekuwa na utani wa hapa na pale kwa tania watani wao wa jadi, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans kutokea Jangwani, na hivi juzi kati pia alijitokeza akiwa amevaa uzi wake mwekundu mpya kabisa wa Simba Sports Club na kurekodi video huku wakiwatania watani zao wa jadi kuhusiana na mchezo uliokuwa ukifuata ulikuwa ni wa Simba Day, kwa navuta ni kuvute. Kwa hiyo wamekuwa pia ni sehemu ya mashabiki ambao wanajitokeza wazi na wanaonyesha ni kwa kiasi gani wanasupport timu hiyo na kuikubali na kuonyesha moyo wa dhati kabisa kuweza kuwa sehemu ya mashabiki lialia na vindakindaki kabisa wa Simba Sports Club. Mwingine ni Tunda Man, huyu ndo hatari kabisa, amekuwa ni sehemu ya Simba alikutungia nyimbo, ikumbukwe ile Simba mshabiki wa damu na mengine kama hayo, wimbo fulani kama wa Mchiriku, Singeli kuchezeka chezeka aliofanya yeye, lakini pia kuna wimbo mpya umetoka wa Simba though pia kupokelewa vizuri na baadhi ya watu wakidai kwamba hauchezeki na vitu vingine kama hivyo, lakini ni miongoni pia mwa mashabiki wa damu kabisa Tunda Man wa Simba Sports Club ambaye amekuwa akionyesha waziwazi kabisa kuhusiana na namna anavyoikubali na kuipenda sana Simba Sports Club. Mwingine ni mzee wa utamaduni, kufuata tamaduni zetu, lakini pia mila desturi za nchi yetu. Namzungumzia mzee wetu Mrisho Mpoto. Amekuwa ni sehemu ya ma-celebrities ambao wanaishabikia Simba, kuikubali Simba, kuisapoti Simba, kuipa kila nguvu inapohitajika, ikiwemo pia pamoja na kuingiza ama kutumia sauti yake kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani Simba imekuwa ni bora Afrika Mashariki, barani Afrika, lakini pia Tanzania kwa ujumla, ikicheza baadhi ya michezo mbalimbali ya na timu mbalimbali za nchi ya Tanzania na kufanya vizuri, ikiwemo Al Ahly, AS Vita kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuka michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika inaendelea huku tukishuhudia michezo mbalimbali ikianza, michezo ya awali Simba wakianza na suluhu ya kutokufungana kule UD Songo, ikiwa sio mbaya kwao kwa sababu wanakuja uwanja wa Taifa watakaza na wanaweza wakatoboa pia. Huyo alikuwa ni Mrisho Mpoto. Mwingine ni Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, miongoni pia mwa wakina dada warembo kabisa kutokea Bongo Movie ambao wamefanya vizuri pia na waliingiwa na matatizo hapo katikati, lakini pia bado amerudi kwenye uwezo wake mkubwa na kuonyesha kwa kiasi gani ambavyo anaweza akafanya vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa, lakini pia ni shabiki lialia pia wa Simba Sports Club, na ikumbuke pia kwenye mahusiano na mmiliki wa kituo cha radio ya EFM pamoja na ETV, namzungumzia Majizo, na wamekuwa kwenye mahusiano na kitajwa kwamba ndoa huenda ikafungwa, mengine mbalimbali pia tukishuhudia, na mengine ameendelea kuchukua nafasi pia kwa kiasi kikubwa, na tukiona kwa namna gani pia inawezekana. Mwingine ni mtangazaji, lakini pia Akiwa ni miongoni mwa mdau wa music, namzungumzia Salama Jabir. Amekuwa sehemu pia ya majaji wa BSS na akifanya vizuri pia kwenye vipindi mbalimbali vya mahojiano, na amekuwa sehemu pia ya mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kupitia ukurasa wake wa Twitter, Instagram, na akionyesha kwa kiasi gani anaikubali sana Simba Sports Club. Mwingine ni Mwanalisa ambaye amekuwa wawazi sana kuonyesha kwa kiasi gani anavyokubali Simba na kuingia kwenye listi ya macelebrities ambao wanaikubali sana Simba. Mwingine ni Masanja Mkandamizaji, huyu ndo hatari mwingine kwa sababu amekuwa akijirekodi video na kuonyesha kwa kiasi gani anavyokubali Simba, lakini pia akiwaponda majirani zao, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, watoto wa Jangwani, na hii pia ikiwa ni sehemu ya kuonyesha ni kwa kiasi gani support kubwa kwa klabu ya Simba. Mwingine ni Afande Sele, yeye pia yuko wazi, lakini pia amekuwa ni mkosoaji mkubwa pale ambapo mambo hayaendi sawa. Huu ndo ushabiki halisi. Mambo hayaendi sawa unakosoa, mambo yamekwenda sawa utashabikia na mengine mbalimbali. Mwingine ni msanii wa hip hop kutokea kundi la Weusi, Guess Who, anaitwa Joh Makini. Anaenda kinyume kidogo na mdogo wake Nikki wa Pili, Nixon, au sio? Kwa sababu kwenye listi hii yeye ameingia kwenye celebrities wa Simba, lakini kwenye listi ya Yanga utaangalia je, atakuwepo Nikki wa Pili ama la. Lakini pia Nikki wa Pili anakuwa na kinzana na mke wake Mama Zuri ambaye yeye ni shabiki lialia na kindakindaki wa Simba na jezi anayo. Sasa mwingine ni Mwijaku, amekuwa sehemu ya sapoti kubwa na shabiki wa kweli kabisa wa Simba Sports Club ambao amekuwa akijionyesha wazi bila kujificha kuhusiana na ushabiki wake. Mwingine ni mbea wa mitandaoni, au sio? Wale ambao stori zote za kimbea unazipata kwao. Huyu anaitwa Kerry Mastori, miongoni mwa wadada warembo pia, lakini amekuwa sehemu ya support kubwa sana ya Simba Sports Club kwenye listi ya celebrities ambao wanashabikia Simba Sports Club. Mwingine ni Roma Mkatoliki, namzungumzia Roma mwenyewe ambaye amekuwa ni sehemu pia ya celebrities wanaoingia kwenye listi ya celebrities ama wale watu maarufu, wasanii pia wa Bongo Flava, lakini pia Bongo Movie wanaoshabikia Simba Sports Club. Mwingine anafunga kwa leo, huyu anaitwa Babu Tale, miongoni pia mwa mameneja wa WCB, akiwa chini ya Diamond Platnumz, lakini pia akiwa amefanya vizuri kwenye kizazi hichi cha muziki kuweza kutengeneza inspiration kubwa, watu wakitamani kuwa kwenye lebo kwa sababu yao na nguvu kubwa ambayo amekuwa akionyesha, na wengine wengi ambao inawezekana tumewasahau. Basi inawezekana ukawa unawafahamu wengine ambao ni celebrities ama watu maarufu ambao wanashabikia Simba. Unaweza kuongeza list yako kwenye comment, kisha mimi nikapita nao. Hao ndio ambao mimi nimeweza kuwafumbata kwa siku ya leo kupitia Dream Online TV kuhusiana na wale celebrities ambao wanaishabikia Simba Sports Club na wanaipa support kubwa sana pale ambako inahitajika na kwa nguvu kubwa sana. Mwingine nilikuwa ni kama kumsahau, anaitwa JB, ni msanii wa Bongo Movie. Amekuwa na support kubwa haswa hata kipindi ambacho alikuwepo Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, alikuwa akifanya vizuri kwenye mchezo, alikuwa akimpa pesa na mengine kama hayo. Hawa ni miongoni mwa watu maarufu ambao wanaishabikia sana Simba Sports Club. Nitakuletea listi ya celebrities ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans, kama itakuwa tu hivyo wakati mwingine ujao, na itakayofuata itakuwa ni kwa ajili ya celebrities ambao wanashabikia sana Young Dar es Salaam Africans. Hawa walikuwa ni kwa ajili ya Simba Sports Club, mabingwa wa nchi kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia wakifanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, japo wameanza kwa suluhu ya kutokufungana kabisa na wanarejea nyumbani Tanzania, tayari wako nchini kuweza kuona ni kwa namna gani pia watafanya vizuri kunako ngao ya jamii dhidi ya Azam, lakini pia watafanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, mchezo wa marejeano utakaofanyika kati ya Agosti 23, 24 ama 25. Mimi ni Kevin Novat, nikukaribisha uweze kusubscribe kupitia channel yetu ya Dream Online TV. Live your dream, lakini pia we live we love.